Assalamu alaikum guys, karibuni tena tujifunze namna ya kuweza kutumia maganda ya machungwa. Kitu moja yenye maybe ujui, maganda ya machungwa iko na nguvu kuliko machungwa mwenyewe. Imagine. Mungu ni wa maajabu sana guys, kwa sababu unaona mtu mwenye ako na shida na sukari, sawa, afai kunywa like juice nyingi ya machungwa. Hata akikula machungwa anafaa tu akule piece moja, kwa sababu machungwa inaongezea sukari nyingi kwa mwili. Vile vile maembe. Maembe inatengeneza sukari, glucose inakuwa nyingi kwa mtu mwenye ako na sukari. Lakini angalia venye Mwenyezi Mungu ameweka vitu kwa mpangilio. Hii maganda ya machungwa ni nzuri kwa kucontrol sukari, ni nzuri kwa migraine, mtu mwenye anaumwa na kichwa, hii ndio dawa yako. Ni nzuri kwa inflammation, ni nzuri kwa infection na bakteria. Hii machungwa mnaona. Tunajuanga vitamin C ni nzuri ya kutukinga na magonjwa. Sasa niambie maganda ya machungwa. Si unaona? Mimi nimeichanganya na turmeric, na ujue unaweza ukaichanganya na cinnamon, unaweza ukaichanganya na cloves, unaweza ichanganya na kitu yoyote. Mnaonanga venye mimi huchanganya. Kuna watu wananuka vibaya, unanuka vibaya mdomo, unanuka vibaya sehemu zako za siri, wale wa mama maybe unanuka tu vibaya. Na usisahau unaweza ukajicleanse na hii maganda ya machungwa, na ukaambia Mungu, ya Allah, ya Mwenyezi Mungu, niondoleshe, nipatie mvuto, nipatie kunukia vizuri, nipatie kupendwa. Yaani unaweza jicleanse na hii maji ya machungwa ukiichuja, ama wakati haina hizo manyama za ndani. Hiyo unajua, na unanukia vizuri. Unajua kuwa hii maji yake unaweza ikipoa, unajua unaweza ukatone nayo uso ama ukaogea nayo uso na ukameremeta sana. Unajua kuwa venye tumeichanganisha na turmeric, unajua inaenda kutengeneza ngozi na itakubrighten. Hiyo tu ni kawaida. Utakuwa yani mweupe. Na mweupe mwili mzima, na at the same time imekutibu. Mtu mwenye uko na itawata pressure, ni nzuri kwa pressure. Sawa, ni nzuri kwa inflammation. Hii maji unaona. Na guys, wacha nikwambie ni tamu. Kama uko na mtoto wako pale anashindwa kukula, ana appetite, chemusha hii maji ya ndimu umpatie. Na unajua ndio uhifadhi hizi ndimu juu unaweza kuenda mahali uzipate nyingi kama hizi, si ndio? Uoshe vizuri, umake sure umeosha vizuri. Hata ukitaka kuosha na vinegar, osha vizuri. Sawa, na usisahau ukipata zile machungwa, zile organic, zile machungwa za organic ni nzuri kabisa. Sawa, zenye hazijatiwa dawa nini nini, itakuwa bora zaidi. Kwa hivyo, kama uko na mtoto mwenye ame lose appetite, wewe mwenyewe ume lose appetite, hii juice ama hii maji yake itaenda kukusaidia sana sana sana. Na ni nzuri kwa vidonda za tumbo, ni nzuri kwa kudetox mwili, inatoa uchafu kwa mwili, unanukia vizuri mpaka jasho yako itakuwa inanuka machungwa. Ipo imagine, unaweza hata ukapika chai nayo. Tunajua tunapikanga mandazi na machungwa ama mandimu, maganda ya ndimu, lakini ni vizuri kwa kukula. Na kitu moja yenye watu wengi hawajui, machungwa, ngozi ya machungwa inakuanga na mafuta. Mafuta. Na nitakuja kuwafundisha namna ya kutengeneza mafuta ya machungwa ama ndimu. Ndimu pia inakuanga na inakuanga na nini? Na mafuta. Sasa guys, niambie, na ni nzuri na kukinga usipate ugonjwa wa kansa hii, na bado at the same time una lose weight. Hii inatoa cholesterol mbaya. Hii ni nzuri kwa infection. Kweli kuna mtu mwenye hataki hiyo faida ya machungwa? Na ni kitu tu yenye tunakula tunatupa. Niliwaambia tulifundishwa, na hii ni kitu tulifundishwa. Tumekuja tu tumefundishwa kwa sababu mababu zetu walikuwa wanajua mbegu, maganda ya vitu iko na faida nyingi sana. Hakuna kitu yenye inapoteanga bure hivi. Si hata munaona mayai, hiyo manini za mayai.
Zikisagwa na zinakuwa nzuri sana kwa mifupa. Guys, hakuna kitu yenye haina faida kwa mumea ama kwa wanyama. Na kitu ingine, Hii unaweza kujicleanse nayo. Hii maji yake unaweza ukaoga nayo ukachanganya na maji, hata ukiosha mtoto ukachanganya na maji, inanukia vizuri, iko na harufu nzuri wenye mtu unanuka mdomo. Alafu hata ukisweat, ukikunywa ukisweat, sweat yake unasikia sweat yako inabadilika hata harufu. Guys, na venye watu wako na shida ya kunuka vibaya, unanuka vibaya. Hii ni nzuri sana. Niliwaambia Mwenyezi Mungu alitupatia baadhi ya matunda na kila matunda iko na rangi yake. Na niliwaambia kila rangi inakuanga na maana na inakuanga na rangi ya machungwa ni rangi ya jua, ni rangi ya mvuto. Ogea, ambia Mwenyezi Mungu akupatie mvuto, ambia Mwenyezi Mungu akutoe nuksi, ambia Mwenyezi Mungu akuongeze mapenzi, ambia Mwenyezi Mungu ile kitu unataka. Guys, imagine kitu yenye unaweza kujicleanse nayo. Sawa? Kwa hivyo tumesema ni nzuri, hata ni nzuri kwa kunini. Unaona venye nawaambianga before period, na mliona, mnaonanga nikifanya, ni venye siwaambiangi ati kila siku, inategemea tu wakati tu maybe imepatana na ile siku. Niliwaambia before period, yani ukijua period zako wakati zimeanza kutoka, fanya kitu kama hii, tengeneza juisi yako. Na hii uzuri ya hii juisi si yako peke yako, ni yenyu. Tengeneza, uweke kwa fridge. Mtoto akitoka nje akikimbia akicheza, mpatie kikombe moja. Asubuhi ukiamuka ukiwa empty stomach, kunywa, patia mtoto, patia mume wako. Inawapatia hizo faida zote. Au utakuja kuona mtoto ati hakuna kuona mtoto wako hata akishikwa na homa akigonjeka. Na guys, wacheni niwaambie, ni tamu, ni tamu. Na unajua uzuri wa hii machungwa, wewe kausha. Hata wakati unapika chai, siuweke kwa chai. Wakati tu umekaa hivi kama saa hii jioni, chukua, tengeneza chai yako ya ndimu, kunywa. Eka ka turmeric, eka ka cinnamon, eka ginger, eka ka cloves. Ita watoto mkunywe. Hakuna siku utaona mtoto wako akimwaga makamasi. Hakuna we mwenyewe utajiona tu umedhoofika mwili. Kila ugonjwa ukikuja unapata uko na maaskari wanakukinga usipate, ina boost immunity zako. Guys, hiyo faida yote kweli utakataa. Na ni tamu. Ukikunywa glasi moja utaongeza tu. Hata we jaribu utaona utaongeza. Na usisahau mimi sijaweka sukari. Na watu wenye mko na sukari, hii ni nzuri, ina control sukari level yako. Cholesterol. Ni nzuri kwa lungs, ni nzuri kwa moyo. Guys, ni nzuri kwa moyo na lungs. Na mle.